Weka mikono miwili mbinguni. Roho Mtakatifu, Roho wa uzima, Roho wa kweli, unayetujua mawazo yetu na fikra zetu, umetuleta hapa ili useme na sisi na Rungwe FM Radio 102.5, useme na kila mtu anayesikiliza maneno haya, kila anayesikiliza Isaya Kapagi TV, umempa neema asikilize maneno haya kabla mwaka haujaisha. Baba, libarikiwe jina lako kwa kutuleta na kutukusanya kama mtu mmoja, ili tule maneno yatokayo katika madhabahu yako mbinguni. Bariki kila roho inayosikia, bariki kila moyo unayopokea maneno haya, na kupitia somo hili utufanye wapya. Kila kilichopotea kiweze kurudishwa leo kupitia damu ya Yesu iliyomwagika mara moja pale msalabani, na sisi tumepona. Kwa hiyo asante kwa kuwa leo utamtoa mtu katika vifungo vyake, na kila mtu atatoka hapa ameuacha mzigo mzito uliokuwa unamwelemea. Nitumie kama chombo, ufanye kazi pamoja nami kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba, amen. Tuketi sasa. Tuko mwisho wa mwaka 2024, tarehe 15 mwezi wa 12. Yako mambo mazito ambayo tunataka tujifunze leo, na kila mmoja tarajia kukutana na Mungu leo kupitia somo letu la leo. Popote ulipo, haijalishi umepigika kiasi gani, haijalishi una majonzi kiasi gani, somo la leo linaweza kukutoa, litatutoa bila shaka katika jina la Yesu. Mungu ametupa jana somo ili hapa, maombi ya kuangusha nguvu ya maneno ya kichawi yaliyotamkwa juu yetu. Kama ungesikia au ungeshangilia, labda pengine ndio wale wale walionenewa maneno ya kichawi. Kwa hiyo unashangaa huyu mhubiri anaongea kitu gani? Somo letu, maombi ya kuangusha nguvu ya maneno ya kichawi yaliyotamkwa juu yetu. Mshangilie Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wapenzi, mchawi ni mtu mbaya sana. Ukisikia mchawi, wachawi wapo, na sikudanganye mtu akasema mimi ni Mkristo kwa hiyo siamini mambo ya kichawi. Huyo ni Mkristo hewa ambaye amechanganyikiwa. Biblia inasema katika Matendo ya Mitume palikuwa na mtu aliyeitwa Simoni mchawi. Biblia inatamka kabisa uchawi sio mara moja. Kwa uchawi upo na unafanya kazi ili upigwe. Shetani anasema Wakristo hatuamini uchawi na serikali haiamini uchawi. Kwa sababu gani? Shetani ni muongo na ni baba wa huo uongo. Kazi yake ni kutuficha kitu cha msingi, alafu akatupiga na hicho kitu, tukabaki tunasema sicho kilichotupiga, kumbe ndicho kimetupiga kihalisia. Ndugu zangu, tunapomaliza mwaka huu 2024, kabla ya kuanza mwaka 2025, shetani kwa kiwango kikubwa anatumia mawakala wake wakuu sana wachawi. Na shetani ni roho, haonekani kwa mwili. Mtu akikwambia nimemuona shetani ni muongo. Ile ni sura na umbo. Shetani ni roho, huwezi kumuona, ila anavaa maumbo fulani yanayofanana na watu. Watu wanasema nimemuona shetani. Shetani ni roho. Shetani ni roho. Kwa sababu shetani ni roho, ana uwezo wa kuja kufanya kazi duniani kwa nguvu zake zote, akimtumia mwanadamu, na mwanadamu anayemtumia anaitwa mchawi. Wachawi ndio ambao wanafanya kazi ya kumsaidia shetani katika maeneo yote duniani hapa tunapoishi. Wachawi ndio maajenti wakubwa wa shetani wanaotumiwa na shetani kufanya kazi za shetani. Dhahiri zinadhihirika na watu tunaumia, tunaumizwa kwa kutokujua.
Mwisho wa mwaka, waganga wachawi wanafanya kazi kubwa sana ya kumtendea kazi shetani. Na kanisa, tusipojua mafumbo haya na tukakaa tukisema tu mimi nimeokoka, Bwana asifiwe, mimi ni Mkristo, Bwana asifiwe, na tukapiga kelele tumeokoka, tunamjua Mungu, lakini tukashindwa kushindana na wachawi, ndugu zangu, tutapigwa, kwa sababu jamaa hawa wana nguvu za kutenda kazi chini ya jua hili. Biblia inasema Paulo akashindana naye, Petro akashindana naye. Nani? Mchawi. Hawa watu ni wa kushindana nao, si kwa kupigana ngumi. Tunashindana na wachawi katika ulimwengu wa roho, tukiziangusha kazi zao na kuziporomosha kabisa. Na Wakristo warokole, Yesu alisema sikuja kuleta amani duniani bali upanga. Sio upanga wa kumpiga mlokole mwenzako, Mkristo mwenzako. Alileta upanga wa kupigana na wachawi na mapepo na majini na nguvu zote za giza katika jina la Yesu. Ndugu zangu wapendwa, Disemba, kila lugha, kila jamaa, kila taifa, watu wa dunia yote, makabila yote wanasherehekea sikukuu kubwa ya kumaliza mwaka. Lakini shetani kwa fumbo moja baya sana, kwa sababu anajua shetani ni mbaya, hata ukimwambia leo shetani naye hapendi kuitwa shetani. Kwa hiyo mwisho wa mwaka shetani ameidanganya dunia nzima kutumia sikukuu ya Krismasi kuihadaa dunia na kuiumiza wanadamu, na wanadamu tumeumizwa sana. Na ndugu zangu, Yesu alizaliwa kweli mwezi huu, anasema ndivyo anavyosema. Mimi sina uhakika na jambo hili, lakini jambo ninalolifahamu ni hili moja: shetani hataki mwanadamu yeyote aende mbinguni hata mmoja. Anafanya vita ili kumpiga kila binadamu ampeleke jehanamu ya moto. Sasa mwisho wa mwaka anafanya vitu vya ajabu katika ulimwengu wa roho. Wapendwa, tarehe 25 wanasema ilikuwa ni sikukuu ya kutabaruku kwa Waisraeli, na wanasema yumkini Yesu alizaliwa hapo. Hawana hakika, hawana hakika. Ila mimi kama mhubiri nasema basi kama Yesu alizaliwa ni A, ni namba moja, ni wa kwanza tena wa mwisho, basi angezaliwa tarehe 1. Hayo hakutuambia sisi tuabudu kuzaliwa kwake. Bwana asifiwe. Uabudu unajua wewe, usiabudu unajua wewe, uiazimishe siku unajua wewe, usiaizimishe siku ya kuzaliwa unajua wewe. Nalolijua ni kuzaliwa upya katika roho, katika jina la Yesu. Kuwa mpya, roho izaliwe upya, hilo ndilo nalolijua. Lakini kuna siri imefichwa hapa. Tarehe 25 ni siku maalum alizaliwa Tamuzi. Alizaliwa Tamuzi. Tamuzi ni nani? Tamuzi, ukisoma katika Mwanzo mlango ule wa 7 na kuendelea mbele, tunamkuta mtu anaitwa Nimrodi. Nimrodi alikuwa ni mfalme ambaye alikuwa ni mkatili sana. Nimrodi, na Nimrodi alikuwa na mke anaitwa Samiramisi. Samiramisi. Na Nimrodi kutokana na ukatili wake, na alikuwa ni muindaji wa wanyama, lakini Nimrodi alikuwa ni muindaji wa watu, alikuwa anaua sana watu. Utawala wake, ufalme wake ulikuwa umejaa damu, na ndiye alijenga mnara mrefu sana katika nchi ya Iraki ikiitwa Babeli. Wafalme wengine walimpiga Nimrodi, walimuua kabisa kwa sababu ya ushetani aliyokuwa nao, maana anajenga mnara, anataka aende akapigane na Mungu, na Mungu akachafua lugha zao, hawakuelewana. Ndipo Waliokuwa pamoja na Nimrod walimuua ili kuondoa uovu aliokuwa anaufanya. Akabaki mkewe Semiramis. Semiramis alilala na mmoja wa watumishi wao katika hiyo dini ya mume wake Nimrod. Semiramis alipata mimba. Alipopata mimba Semiramis alizaa mtoto Tamuzi ambaye hana jicho moja. Akawadanganya watu wa dini yao na mume wake, akasema Nimrod alipokufa alienda mbinguni. Alipoenda mbinguni Nimrod, siku moja asubuhi mimi nimeamka, mimi mwanamke Semiramis, ile mionzi ya jua ikanipiga nikashika mimba. Muongo, shetani muongo. Kumbe amelala na baadhi ya wafanyakazi wa katika dini yao ya kumwabudu shetani. Semiramis akazaa mtoto mwanamume Tamuzi, hana jicho moja. Alikasirika, kwa nini nimezaa mtoto hana jicho moja? Ndiye aliyesababisha Semiramis uchafu duniani. Haujaanzia leo, hiyo ndiyo Babeli ya kwanza. Akasema sasa tuwadhalilishe wanaume. Ndiyo mwanzo wa udhalilishwaji wa wanaume duniani, kwa sababu Tamuzi alikuwa na jicho moja namna hii. Ndiyo maana utaona kuna alama nyingi, mfano kwenye dola ya Marekani, kwenye piramidi ile pale juu kuna jicho moja, kwamba Tamuzi alikuwa na jicho moja. Kwa inawakilisha ile jicho moja linawakilisha udhalilishaji kwa wanaume kuingiliwa kinyume na maumbile. Ukiona mahali popote watu wanaonyesha jicho moja, maana anazungumza habari za uchafu Sodoma, kwamba yeye ni muhusika wa vitendo hivyo. Ukiona wacheza sinema wanaonyesha alama ya jicho moja, wanaonyesha tukio hilo kwamba wao wanahusishwa na ndoa za jinsia moja. Mafrimasoni umeona katika ile rula yao katikati kuna jicho moja. Hii yote ni kuonyesha wanakubaliana na vitendo vichafu vya namna hiyo. Sasa basi, Tamuzi ndiye aliyezaliwa tarehe 25 Disemba. Sasa shetani ametuingizia na Krismasi humo humo, amewachanganya watu na watu sasa wamepotoshwa, wamepotoka na wamepotoka kabisa. Watu wamedanganywa, alafu wakadanganyika kwamba mwisho wa mwaka tuna sikukuu tunasherehekea ya kuzaliwa kwa Yesu, Christmas. Ndugu yangu mpenda, kaangalie mti wa Christmas ni kama piramidi. Maana yake lile piramidi ni kukubaliana na ushoga duniani, ila watu hawajajua. Sitaki niende ndani sana, lakini kilichonileta leo kwako ni kitu hiki hapa. Nataka tufanye maombi ili kuangusha maneno ya kichawi. Sasa mwezi Disemba tunaona watu, ukienda Mbezi, ukienda kwenye stendi zote katika nchi yetu, hasa Dar es Salaam kwa sababu imekusanya watu wengi, utaona watu wengi sana wanasafiri kwenda mikoani, kwenda Mwanza, kwenda Tabora, kwenda Singida, kwenda Mbeya, kwenda Iringa, kwenda Njombe, kwenda Ruvuma, kwenda Lindi, kwenda Mtwara. Stendi zinajaa wasafiri na magari yanakosekana. Wengine wanalazimika wasafiri mpaka siku yenyewe ya sikukuu. Kwa hiyo siku 5 kabla mabasi yanapandisha bei ya magari. Unajua ni kwa nini mpendwa? Watu wanarudi manyumbani mwao ili kwenda kufanya mikataba upya na shetani mwisho wa mwaka. Ndugu zangu wapendwa, sikiliza kwa makini, maneno haya yatakupa faida. Kila mtu anafahamu kwamba nyumbani kwetu usinifiche, nimekaa mikoa mingi, nimeenda mikoa mingi katika nchi. Kigoma nimeenda, nimefahamu uchawi wa Kigoma kikamilifu. Nimetembea mikoa mingi tu, nimetembea, nimeona watu walivyo washirikina, walivyo wachawi. Ukienda mikoa kama ya Mbeya kuna uchawi usiokuwa kawaida. Ukienda kama mikoa ya Lindi na Mtwara, ukienda Ruvuma kuna uchawi usiokuwa kawaida. Kwa sababu hiyo, jambo linalomlazimisha mwanadamu aende Disemba kusalimia wazazi, Waona baba na mama na ndugu na jamaa, si jambo lingine. Tunasema ni Christmas, tunasema ni kumalizia mwaka. Lakini wataalamu wa Biblia tunajua mwisho wa mwaka ni mkataba mpya unafanya upya, ili mtu huyu akirudi tena Dar es Salaam awe na nguvu mpya, awe na kitu kipya. Unapenda nikwambie? Nimeishi Kilimanjaro, siwezi kusema sana, lakini mara kadha wa kadha nimesikia tabia mbaya zinazotendeka katika mkoa ule. Si Kilimanjaro tu, mikoa mingi. Katika sikukuu kama hizi za mwisho wa mwaka watu wanakula, wanakunywa, wanacheza, wanafurahi mpaka namna hii, mpaka namna hii. Nafikiri umenielewa. Nafikiri umenielewa. Nafikiri umenielewa. Kwa hiyo inakuwa sio shida dada na dada, kaka na kaka, shangazi na mjomba, binamu na kadhalika. Sio tu Kilimanjaro na mikoa mingine wanaweza wasifanye hivi, lakini kwa namna moja ama nyingine wanasema tunatengeneza chakula cha mwisho wa mwaka ili tumshukuru Mungu. Lakini mwenyekiti wa ukoo wa hapo nyumbani, msoma nyota, anayejua familia vizuri, ambaye kila mjukuu akizaliwa lazima aende kule akatajwe jina na mwenyekiti wa ukoo. Huyo msoma nyota, huyo mwenyekiti wa ukoo, yeye anajua mengi. Kinapoandaliwa chakula cha mwisho wa mwaka, nyama zikachinjwa na kadhalika, na vitu mbalimbali vikatolewa mahali pale, shetani anapokea sadaka ya damu. Wanachinjwa kuku wengi, mbuzi, kondoo, na watu wanasherekea na muziki wa nguvu sana. Na kama hujafahamu, tafuta sikukuu nzuri kama Christmas ambayo hata wacheza dansi wanaisherekea kwa nguvu sana, ni Christmas. Christmas inatumiwa na Ibilisi kufanya mikataba, akiwatumia wachawi kufanya mikataba na wanadamu ili kuwafunga mwaka ujao, ili kuwafunga mwaka ujao. Kwa hiyo tupo watu ambao shetani ametufunga mwisho wa mwaka. Tunaanza mwaka hatuna nguvu, tumechoka, tunasema ni kwa sababu tunapeleka watoto shule ndio maana hatuna pesa. Tunapiga kelele na kwamba mwezi wa kwanza pesa hamna, wazazi wamepeleka watoto shule. Sio kweli. Mikataba imefanywa upya, shetani kutumia wachawi wake wamepeana mikataba, wachache wanapewa nyota zao nzuri zinazong'ara, wanazidi kung'aa na wengine wanazidi kushuka. Mwisho wa mwaka ni mbaya sana. Ndugu zangu wapendwa, naomba niulize swali, ni nani katika koo zetu tulikotoka? Utaniambia ukoo wenu hakuna uchawi, utakuwa muongo tena mnafiki. Kila ukoo una uchawi, kwa baba mkubwa, kwa babu, wengine alikuwa mganga, wengine alikuwa hivi na vile. Kila mtu kwenye ukoo wake, baba mkubwa alikuwa mchawi. Kila mtu tungeulizana maswali hapo, utasikia mimi baba mkubwa mzaa baba yetu mkubwa alikuwa mchawi sana, alikuwa anaruka na ungo. Mwingine atakwambia baba yangu kabisa mchawi sana. Hivyo ndugu zangu wapendwa, mwisho wa mwaka kuna mambo mazito yanafanyika katika ulimwengu wa roho. Ndio mwezi ambao roho za watu zinapotea sana barabarani kuliko miezi mingine, mwezi wa 12 ndio mwezi ambao tunashuhudia mauaji makubwa sana, utekaji, marubino kufa, ajali, magari kupata ajali, pikipiki, bodaboda, watu kufa sana, damu kumwagika sana. Mataifa kwa mataifa wanapeleka damu kwa shetani ili kufanya agano jipya na warokole na Wakristo. Tukishaokoka, ni kweli mambo hayo hayatuhusu, lakini upande wa Yesu tunajisahau sana. Tunasahau kwamba sisi ndio walengwa, sisi ndio walengwa, kwamba tunatafutwa kile kibali chetu, Ule umiliki wetu, ile afya yetu, ile ndoa yetu, zile mali zetu. Neno mali lisikusumbue. Ibrahim alipompiga wafalme waliomteka ndugu yake Lutu, alipokuwa anarudi, mfalme wa Sodoma akamwambia, nipe mali zako Lutu. Mali inamaanisha ng'ombe, mali nguruwe, mali punda, mali kuku, mali gari, mali nyumba nzuri inaitwa mali. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Wakristo bila kujua, hatupendwi na shetani, hatupendwi na wachawi. Naomba ujue hilo. Pahali popote unanisikiliza, ukiitwa Mkristo upendwi na shetani, kwa sababu wewe una taraja la kuingia mbinguni na umefarakana na shetani na imani ya shetani. Sasa mwisho wa mwaka ndipo Wakristo wengi nyota zetu, nikizungumza nyota siko mbali na Biblia. Yesu nyota yake ilionekana na watu wa mashariki ya mbali wakaifuata. Mathayo mlango wa 2 tumesoma. Yusufu akasema, nimeona nyota 11 zinaninamia. Manake yeye Yusufu nyota yake ilikuwa ya kifalme, alikuwa mfalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Shetani mwenyewe akasema, nitapanda juu, nitaketi kwenye nyota za Mungu, nitaketi juu ya milima ya makutano. Alipofukuzwa kutoka mbinguni, wazo ni lile lile, anatafuta nyota zetu. Nyota ni kitu gani? Shetani mwisho wa mwaka ndipo anapozisajili nyota zetu. Nyota ni kitu gani? Umiliki wa mali zote anauchukua, anawapa watu wake waliotoa kafara kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kibali kilichotoka kwa Mungu, kila mtu ana kibali kutoka mbinguni. Kile kibali shetani mwezi wa 12 ana malaika wapo hapo juu, wanaitwa wenye mamlaka. Yaani wenye mamlaka yote duniani, marais wote wako chini yao, hao wenye mamlaka. Fedha yote iko chini yao, hao mapepo wenye mamlaka. Wewe mlokole umetoroka sasa, umeokoka, umeenda kwa Yesu. Yesu anapoleta baraka zako, anapoleta umiliki wetu, anapoleta afya zetu, anapoleta mali zetu, akitumia malaika watuletee sisi wa Kristo tunaomcha Mungu. Mapepo wale wale waliosema nitakaa juu ya nyota hizo za Mungu, wananyang'anya zile zawadi zetu za umiliki, wanapokonya, halafu wanawapa zawadi wale wote waliotoa kafara. Sema amina, sema amina, sema amina, sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Na mwezi wa kwanza unapoanza, unakuta huyu biashara yake inashamiri sana, anamiliki pesa, ana kibali kwa watu, wateja wanajaa kwake. Lakini kwa mlokole ndio machozi, analia, anasema mwanzo wa mwaka biashara ni ngumu. Aliyekwambia biashara ni ngumu ni nani? Mbona hatujawasikia waliotoka nyumbani kwao mwezi wa 12 wakisema biashara ni ngumu? Biashara ni ngumu, nyota yako ya biashara imechukuliwa, nyota ya umiliki imechukuliwa, nyota ya mali imechukuliwa. Wachawi mtaani huku tunao wengi. Anayenielewa aseme amina. Kama hapa Tukuyu wako wengi kweli, hapo Kiwira wako wengi sana wachawi abarozi, pale Njombe, pale Iringa, pale Songea wachawi ni wengi. Huwezi kulima shamba hivi hivi mpaka waone hawa wachawi hao na wafahamu. Wanazijua nyota, wanasoma nyota, wanajua mtaa huu anakaa fulani usiku, nyota yake inawaka namna gani na tuizofishe kiasi gani. Na wakishapokea sadaka za mwisho wa mwaka, ndiposa zile nyota wanawapa wale waliotoa sadaka kwao. Walokole wenzangu na mimi tukiwaambia jamani, ndio mwisho wa mwaka huu tafuta sadaka nzito, tafuta sadaka nzuri, Weka ndani ya bahasha, mshukuru Mungu bila kujua. Na sisi tunamtolea Yesu wetu aliyetoa kafara ya damu yake ili kutuokoa, aliyemwaga damu yake ili atuokoe. Tunapotoa ile sadaka ya mwisho wa mwaka na kuipeleka kwa Mungu, ile sadaka inafanya mambo makubwa, inaenda mbele za Mungu, inanena badala yetu katika jina la Yesu. Inazungumza kwamba huyu lazima asonge mbele, lazima nyota yake ing'ae, ing'ae, ing'ae. Lakini Wakristo, shetani ametudanganya. Ukifika mwisho wa mwezi hatutoi hata zaka, hatujui kumbe ile zaka unatoa inalinda nyota yako isiibiwe. Ndio maana Mungu amesema, nami nitakubariki uingiapo, nitakubariki utakapo, nitabariki kazi za mikono yako. Anasema hutakopa wewe, bali utakopesha. Kwa nini? Tunakopa kwa sababu nyota za fedha zimeibiwa. Zirudi zisirudi? Zirudi leo zisirudi? Mwisho wa mwaka namna hii, ndugu zangu, andaa bahasha yako nzuri kwa Yesu, nzuri inayouma. Andaa sadaka yako kabla hujaanza mwaka mpya. Tumpe Mungu sadaka, tumwambie Baba, sante kutulinda mwaka mzima. Tunapoanza mwaka mpya utukumbuke. Tunamshukuru hapo hapo, tunamwomba. Nyota yako italindwa, kibali chako kitalindwa, afya yako italindwa, umiliki wako utalindwa. Piga makofi kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Asilimia kubwa ya watoa kafara ndio tunawaona wanafanikiwa, wana mabasi mengi, wana majumba mazuri. Bwana asifiwe. Asilimia kubwa ya watoa kafara ndio shetani anawafikisha mahali wanapotaka. Wamefanya mikataba na shetani, hao ndio wanamiliki vitu vingi, wanamiliki mabasi makubwa, wanamiliki majumba mazuri, wametoa kafara. Wametoa kafara kwa shetani na shetani kawapa. Na wakati mwingine wanatoa kafara nzito, wanatoa roho za watu, roho ya mtoto, roho ya mke, anatoa roho ya mtoto, roho ya mke. Nilisema siku moja, ukiona watoto taila taila hawaeleweki eleweki, usidanganywe dada. Ah, mtoto wangu aliugua. Aliugua nini? Wenzako wamekupiga dili. Na wanawake, pole sana, pole wa mama, mnadanganyika, unajua kweli mtoto polio, kweli mtoto, kumbe mumeo kafanya kitu hapo ili apate pesa. Unaweza kuomba leo mwisho wa mwaka ukamwambia Bwana, narudisha nyota ya mtoto wangu ikarudi kwa jina la Yesu. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Wangapi wananielewa mpaka hapo? Ndugu zangu, katika koo zetu za Kiafrika uchawi ni mkubwa sana. Uchawi usio wa maendeleo, uchawi wa umaskini. Siku moja nimewahi kuzungumza mfano huu. Nilikuwa navua samaki na rafiki zangu, tukawa tumeziba maji hivi, anapita upande huu huku, tukaziba kwa samaki wakawa wengi sana. Sasa mzee mmoja akakaribia pale tunapovua samaki. Sisi tunaona wazi wazi samaki wakubwa, maana wanahangaika ili tuwapige tuchukue samaki, maana tumefanya kazi ya kuziba mto. Yule mzee mchawi alikuja akaangalia wale samaki akasema ha ha ha, kama mara tatu, ha ha. Yani manake mnapata kitu kizuri. Si unajua vijijini samaki ni kitu adimu, si ndio wapendwa? Sema amina, sema amina. Aliposema ah ah ah, hatukuona samaki hata huyu. Samaki wote waliondoka, wote, hatukumwona hata mmoja. Manake yule mchawi kichawi alichukua samaki wetu. Ndivyo shetani anavyofanya mwisho wa mwaka pamoja na katikati ya mwaka au miezi mingine, shetani anafanya agano, lakini zaidi sana mwisho wa mwaka, Disemba, kafara zinatolewa sana. Na nikuongezee maarifa kidogo, wanandoa tuwe makini sana, wanafamilia tuwe makini sana. Mwezi wa 12 ni mwezi ambao familia, hebu sema familia, Hebu fumba macho yako nikuombe. Baba, katika jina la Yesu, naomba mfungue macho mwanamke huyu, mfungue macho mwanaume huyu anayesikiliza maneno haya, maana ni kazi Ibilisi, nikipanda mbegu njema anakuja kupanda magugu. Tupe neema kukusikia na kukuelewa. Wako watu maneno haya hayawaingii, lakini yawaingie sasa, na tutoke katika shida hii katika jina la Yesu, amen. Disemba ni mwezi wa kafara, wa kutoa kafara, wa kutoa sadaka mikoa yote Tanzania na duniani kote. Nilikuwa naongea na dada moja Czech Republic juzi, akaniambia nchi hii ni nchi ya mashetani. Hebu sikiliza point hiyo. Hawaamini Mungu kabisa na wanasema hakuna Mungu kabisa. Lakini akasema wiki hii ya mwezi huu tunapoenda kwenye Christmas hii, kila mtu anataka kusherehekea sikukuu ya Christmas. Hebu niangalie usoni ninapohubiri. Kila mtu anasherehekea sikukuu ya Christmas. Kumbe Christmas December ni mwezi wa kutoa kafara kila familia duniani kote. Na ukiangalia sana ndio mwezi na matatizo makubwa sana. Wanandoa wanafarakana sana mwezi wa 12. Mwezi wa 12 ukifuatilia sana, watu wengi sana kunakuwa na vitu vya ajabu ajabu, hasira, chuki, vinyongo. Mwezi wa 12 mwachane, rudi nyumbani, ukakae nyumbani. Mwezi wa 12 naenda kusalimia. Yaani dada mmoja aliniambia, alikuwa mtu wa Iringa, dada huyu aliniambia kwenye familia yetu usipoenda mwezi wa 12 umetengwa na familia. Sasa sisi tumeokoka, wako ambao hawajaokoka kwenye familia zetu. Wao katika roho, katika ulimwengu wa roho kuna uchawi unaendelea, wanatambika japo kwa macho huwezi kujua, huwezi kuamini. Sasa wale wanaofanya vitendo hivyo wanalitaja na jina lako na jina langu, wanasema yule ameokoka, ametutoroka katika miungu ya baba zetu, tunamtamani arudi. Sasa maneno yale, ukiwa kwa mumeo unaanza kumuona mumeo kama simba, ukiwa na mkeo unaanza kumuona mkeo kama chui, mnaanza kuchukiana. Kwa nini? Mwezi wa 12 ulitakiwa uende na wewe kwenye matambiko ya ukoo wenu. Na shetani kwetu tuliookoka ametupa udanganyifu mkubwa sana. Atakwambia hapana, kwenye familia yenu hivi vitu huwa havifanyiki. Mwezi wa 12 ni mwezi wa kutoa kafara. Wakristo wengi hatuna ufahamu kwamba kila Disemba nyota zetu zinachukuliwa na kupewa wenye mahitaji waliotoa sadaka kwa shetani. Nyota, naposema nyota nazungumza kibali, kibali cha kukubalika kwenye ndoa kinachukuliwa. Nazungumza kibali cha kukubalika katika biashara kinachukuliwa. Nazungumza kibali cha kukubalika kazini, ofisini kinachukuliwa, wanapewa watu wengine, alafu sisi tunabaki Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tuamke usingizini leo, tupige wachawi leo kwa jina la Yesu. Tumeitwa kupigana vita. Kama tumeitwa kupigana vita leo, zichape katika ulimwengu wa roho. Leo zichape katika ulimwengu wa roho. Uwe unajua, uwe hujui. Unajua warokole wengi tukishaokoka, imani ikisha kuwa juu, huwa hatuamini kwamba nyumbani kwetu kuna watu ambao hawajaokoka na wanafanya mambo ya kuroga. Huwa hatuamini. Huwa hatuamini. Tunajua ni wazuri kama sisi. Shike mkono jirani yako, mwambie ulikotoka sio salama. Tafuta mwingine mwambie ulikotoka sio salama. Mbona mnaongea kama mna vinyongo? Nachokoza nimechokonyoa mzinga wa nyuki, si ndio? Ukiona nasikia hasira ujue yako hapo ndani. Leo nayarabua katika jina la Yesu. Ukiona unaniona unanitazama hivi hasira hasira inakujia, ujue ndo hayo hayo. Nasema sasa, mchungaji, vipi wewe? Mbona unazungumza vituko hivi vya namna? Ndio, nimetumwa ili kusema kweli, watu tupone katika jina la Yesu. Tuko tayari leo tuzipige nguvu za kichawi kwa jina la Yesu. Tuko tayari tuyakanushe maneno ya wachawi katika jina la Yesu. Wapendwa, shetani hana baraka hata siku moja. Nisikilize, shetani hana mahari, alishachukuliwa na Yesu kule mbinguni. Siku alipoasi, alipofurumushwa kule mbinguni, Alifurumushwa na laana, ndio maana inaitwa mlaaniwa, amelaaniwa. Baraka zinatoka kwa Mungu. Jambo analolifanya akimdanganya mwanadamu kupitia mganga, kupitia mchawi. Mwanadamu akiingia kwenye 12 za shetani za mganga, akakubali kumtoa mwanaye sadaka, akakubali kumtoa mke wake sadaka. Unaongea nini bwana? Ukiona mkeo ana bleed mfululizo mfululizo, au ukisikia mwanamke mwenzako anakuambia, yani mimi nina bleed mfululizo miezi miwili mitatu, mwambie mume wako yuko wapi? Ah, mume wangu ni mfanyabiashara mkubwa. Basi usiendelee kuongea naye, mwache hivyo hivyo. Ujue yeye ndo ametolewa kafara, damu yake inapotoka mumewe duka lake linashamiri. Seme siseme? Seme siseme? Hii dunia ni ngumu. Hii dunia ni ngumu. Wengine wametoa watoto wao mzima mzima, amekufa akiwa mdogo. Oh, mtoto alikuwa anacheza na wenzake, kadumbukia kwenye kisima kafa. Kumbe baba akafanya vitu vyake. Wamepata pesa, wanaishi kwa kafara. Wakikubaliana na shetani kutoa kafara sasa, jua sasa atakupa kila kitu. Alimwambia Yesu, ukinisujudia nitakupa hivi vyote. Yeyote anayetoa kafara amemsujudia shetani, na shetani atampa kila kitu. Kila kitu kipi? Shetani hana kitu, ananyang'anya baraka zetu sisi. Sema amina. Sema amina. Ananyang'anya kipawa, ananyang'anya kibali chako Mkristo. Wakristo ndio tunatafuta sana. Mchawi anachukua kibali ulicho nacho kutoka mbinguni, anachukua kibali. Mwanasiasa akienda akimwambia mganga, naenda kwenye kampeni, nataka na watu wanipende nikubariki, anachukua kibali chako wewe ambaye hujui kwamba una kibali, huwa kinachukuliwaga na wachawi. Ikiwa utakuwa umelala, anachukua kibali chako anampa mwanasiasa, anampa mwanasiasa. Mwanasiasa akinyosha mkono namna hii, hata angeongea pumba kiasi gani anashangiliwa. Hey! Afu kiroho kinakudunda wewe. Kwa nini huyu anakubalika sana? Kumbe kile kibali kilikuwa kibali cha kwako. Wapigwe wasipigwe? Wapigwe wasipigwe? Nimewaambia tumetumwa duniani kwenye vita. Tuko kwenye vita. Hatuwezi kuteka bila vita. Lazima tupigane vita ili tuteke. Tuko tayari kupigana vita leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kuna watu nawaona wamenunua bajaji 10 au 8 au 5, alafu wewe huna bajaji hata moja. Alafu ukiangalia moyo unauma. Wametumia nyota yako, wametumia kibali chako, walikuwa marafiki zako wakakuzunguka, wamechukua kibali chako maana wamekuona umelala. Kwa hiyo nyota yako imeenda pale, wananunua mabajaji mengi, mabodaboda mengi, wewe unabaki unalia. Mungu anaweza kukurudishia leo, maana alikuja kutafuta kila kilichopotea kinaweza kurudi kwa jina la Yesu Kristo. Ndio, kinaweza kurudi, kinaweza kurudi. Mchawi anaweza akachukua nyota yako ya afya akampa mtu aliyemtolea kafara, alafu wewe mwaka mzima ni kuumwa, kuanzia utosi wa kichwa mpaka wayo wa mguu. Ni wewe ni hospitalini, hospitali na wewe, ni wewe na dawa, dawa na wewe, ni kilio mwaka mzima. Tunapoingia 25 tunataka tuingie bila magonjwa katika jina la Yesu. Tunapoingia 2023 tunataka tuingie na pesa kwa jina la Yesu. Tunapoingia 2023 tunataka tuingie na kibali katika jina la Yesu. Uliamua kuokoka, amua leo kibali chako kirudi katika jina la Yesu. Uliamua kuokoka, amua leo umiliki wako urudi katika jina la Yesu. Ni wewe unaamua tu, amua. Tunaye mbabe Yesu Kristo amesema, tazama yuaja mkuu wa ulimwengu huu, lakini hana kitu kwangu. Tukimwamini Yesu leo na tukazijua siri hizi, tukawapiga wachawi, wataachia baraka zetu na hawatakuwa na kitu kwetu katika jina la Yesu. Wangapi tuko tayari tuombe mchana wa leo?
Wangapi wanataka leo maneno yote walionena vibaya na wachawi yatokomee, yachome kwa moto leo? Tuko tayari? Tuko tayari? Bwana sisi vigelegele, maana umekamatwa sana. Leo utatoka kwa jina la Yesu. Hata sasa vibali vyetu vimeibiwa. Hata sasa vibali vyetu vimeondoka, afya imeondoka, pesa imeondoka. Sikiliza, rafiki yangu mmoja alisema hivi, sasa hebu angalie, na wewe msikilizaji niangalie. Sasa Mungu anatuma hela kutoka mbinguni kwa malaika wake, anaambia mpelekee mtumishi wangu yuko pale. Wakija malaika wanakuta mikono yako kigutu. Maana wachawi wamekata mikono. Sasa baada ya kukata mikono wamewapa wengine ili washikie fedha. Yes! Mungu akileta pesa kwako wakati kigutu, utashika hizo pesa, zinaporomonyoka, hazikai, maana hazina cha kushikia. Cha kushikia leo tukirudishe kwa jina la Yesu. Cha kushikia leo tukirudishe kwa jina la Yesu. Wenzetu akishika fedha inakaa. Kwani sisi tuna mkosi gani? Sisi tuna balaa gani? Sisi sio wanadamu? Sisi sio watu? Sisi ni mashetani? Hapana, sisi ni watu, ila tumejanjiwa. Kama tumejanjiwa, na sisi tupate ujanja kwa damu ya Yesu leo, tukanushe kila neno lililonena juu yetu na wachawi, na litaondoka. Na mwaka huu tunaumaliza mwaka tukiwa salama, tunaanza mwaka 2025 tukiwa salama katika jina la Yesu. Ziko wiki mbili tu, ziko wiki mbili tu. Wiki ijayo ni moto ule ule, ni kuendelea kuziachia kila nguvu za giza zinazotufuatilia 24. Tutoke mwaka 2025 wapya kabisa kama mabikira safi katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Adui yako, adui yangu ni wachawi. Mchawi ni mbaya, kazi yake anaangalia kuna watumishi wangapi wako mtaani hapa, yupi ambaye taa yake inawaka sana. Huwa usiku wa manane kuanzia saa 6, huwa wao wanajua ni nyota ya nani inang'aa sana katika mji huu. Wanaangalia mtumishi gani. Unajua tuliokoka wote ni watumishi, si ndio? Kwa hiyo wanaangalia ni nyota ya nani inang'aa sana, wanakupiga double dose ya usingizi, alafu wanakuja wanachota nyota yako, wanaondoka nayo. Unashangaa kila kitu hakiendi, unashangaa kila kitu kimekuwa kigumu, kila kitu kimekuwa kibaya. Nini? Majirani, wenyeji wa mji unaokaa wameiona nyota yako inang'aa, wameichukua, wamewapa wanaowataka. Hata kama imepelekwa Kigoma, wewe unaishi Dar es Salaam, itarudi kwa jina la Yesu. Hata kama imepelekwa Marekani, wewe unakaa Dar es Salaam, itarudi kwa jina la Yesu. Maana mkono wa Bwana si mfupi, hata sikio lake si kwamba hasikii, atasikia leo, na nyota zetu zitarudi, baraka zitarudi, hata kama ziko Indonesia, katika jina la Yesu. Tuko tayari tuombe leo nyota zetu zirudi kwa jina la Yesu. Tuko tayari tuombe ili waachilie kila aliyeshika baraka zetu aziachilie. Tuko tayari kuomba, tuko tayari kuomba. Shetani ni mnyama, kutumia wachawi wake anachukua ndoa zetu, anachukua ndoa zetu, anawapa wale waliotoa kafara. Watu hawajajua hivi. Kwa nini wapendwa wengi ndoa zimekuwa changamoto, changa la moto? Siri ni hii hapa. Mungu alimpa kila mwanadamu nyota ya ndoa. Utamwacha babako na mamako, utaambatana na mkeo, mtakuwa mwili mmoja. Hiyo ni nyota kutoka mbinguni. Sasa watu waliotoa kafara wanaenda kwa wachawi, kwa waganga, wanachukua, wanamwambia mimi nyumbani hatuelewani na mke wangu, tunagombana sana, haniheshimu, hanitii, nataka anipende, aniheshimu, aninunulie kila kitu. Mganga anachukua nyota yako wewe mpendwa uliyelala. Nilikwambia wiki iliyopita, Yesu alipoona nyota yake inatafutwa kuuawa na Herode, alifanyaje? Alikimbiza nyota yake. Marokole, marokole, hatukimbizi nyota zetu, tumeacha zimeibiwa. Wachawi wameiba nyota zetu. Mchawi anachukua nyota ya ndoa yako, wanakuja hawa watoa kafara, anawapa Unakuta watu ambao hawajaokoka ndoa zao ziko poa. Akienda sokoni wameshikana mikono na mke wake, wanaenda wanatembea pamoja. Akienda barabarani, twende wote mme wangu, twende wote mke wangu. Lakini walokole, lakini Wakristo, mmoja yuko mita 100, mwingine 150. Ndio anaenda sokoni mjini hivi, huyu ni ngungulu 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 kwenye mdomo wake, mwanamke ngungulu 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 kwenye mdomo wake, mwanamke na hivyo hivyo. Ndoa sio ndoa tena, ni ndoana. Yuko aliyechukua nyota yako ya ndoa, simpende, anaitwa shetani na mganga wa kienyeji. Amenena vibaya kinyume chako na kinyume changu. Ameondoa ndoa yetu. Arudishe asirudishe kwa jina la Yesu. Arudishe asirudishe kwa jina la Yesu. Natafuta lile penzi lile wakati tunachumbiana, yani ilikuwa message kwa message, yani leo, yani natamani tu, yani kama ningekuona tu sura yako, nakurushia kwenye WhatsApp, hata hapo siridhiki, natamani nikuone tu. Saizi unamuona kama choo, kama choo, kama dagaa aliyekauka. Unamuona mmeo kama sambusa ya viazi mviringo, maana havina utamu. Sambusa tamu ina nyama. Oh. Ibilisi ameondoa ndoa yetu, amewapa waliomtolea kafara. Tunaenda kuita nyota zetu, tunaenda kupiga maneno ya kichawi leo. Wangapi wako tayari mchana wa leo? Wangapi wako tayari mchana wa leo? Wangapi wako tayari mchana wa leo? Tupige leo, tupige tusipige? Tupige tusipige? Unamchukia mkeo kama kituo cha polisi, unamchukia mumeo kama polisi. Yani utake atakuongea naye, utake atakusema naye. Mwezi wa 12 nyota zinachukuliwa, zinapewa watu waliotoa kafara. Turudishe leo kwa jina la Yesu, turudishe leo kwa jina la Yesu. Nasema turudishe leo kwa jina la Yesu. Watu kiangalia wanapendana. Mke na mume wanapendana, wanajaliana. Huyu ni mume wangu, anamheshimu, anampenda. Huyu ni mke wangu, anamheshimu, anampenda. Lakini sio ndoa za Wakristo. Ni hasira, ni chuki, ni vinyongo, ni kusemeshana mabaya tu. Na ndio maana wanaume wanakufa haraka. Kwa nini? Kununiwa nuniwa na mwanaume na mwanamke. Mwanaume anataka ambie pole baba, habari za kazini baba. Mwanaume anataka ambie pole baba, leo hujapata. Usijali baba, Mungu atakupa kesho. Tutapata kesho mume wangu, usijali. Mume wangu usiumie moyo, mbona tulikula jana. Huyo ndo mwanamke anamwambia pole baba yangu, usijali, utapata kesho. Niangalie jana mke ambalo nyota ishaondoka zamani. Sasa umekuja mikono mitupu na vitu tutakula macho yako. Sasa umekuja mikono mitupu, unawaza nini? Hawa watoto watakula nini? Tabia mbaya hiyo. Unamsogoa mwanaume mpaka anaona changu nini, ngoja mfe tu. Anakufa, tunatangaza kifo cha marehemu Masaka Saka, Masaka Saka ishakufa. Kumbe shida ni stress za mwanamke. Mwanamke alichukuliwa nyota, hamjali mume wake, mjali mumeo kwa jina la Yesu. Lakini nimegundua siri, nyota yako imeibiwa, nyota ya ndoa imeibiwa. Tutarudisha leo kwa jina la Yesu. Akifa mmeo ndo utajua muhimu wake. Leo namuona mwanaume kama choo, kama takataka fulani, kwa sababu yupo, lakini shetani ni muhuni na ni baba wa wahuni. Apigwe leo asipigwe? Apigwe leo asipigwe? Wapendwa, ngoja niwaambie kitu. Kuna nyumba ukipita mtaani, ilikuwa nyumba iwe ya kwako, lakini kwa sababu kuna watu walitoa kafara, shetani amewapa wao. Na wewe jamaa yangu, hata sadaka zenyewe utoi, zaka utoi mwisho wa mwezi, sadaka za shukrani utoi, sadaka ya kumshukuru Mungu ya mwisho wa mwaka utoi. Shetani alichukua nyota yako. Nimekwambia nyota inang'aa, ukilala usiku inang'aa hapo juu. Yule ni fulani, tuliiona nyota yake mashariki. Ilikuwa ni China ile, unajua mashariki ya mbali ni China, nchi za China. Watu walitoka Korea Kaskazini mbali, wanaiona nyota. Ndugu zangu, wachawi hata wangekuambia wako Dar es Salaam, wanaiona nyota yako, wanaifuatilia nyota yako. Nyota za warokole zimechukuliwa mno.
Na walokole leo wakisikia somo nazungumzia nyota, wanasema funga redio hiyo, huyu mchungaji ameshapotoka. Ndio, unafunga hiyo redio na nyota yako imefungwa kwa jina la Yesu. Unafunga hiyo redio, shetani anazidi kukukalia na kukandamiza. Mimi natoka mwaka huu kwa jina la Yesu. Wangapi wanatoka pamoja na mimi mwaka huu? Wangapi wako tayari kutoka kwa jina la Yesu? Wangapi wanataka tutoke leo kwa jina la Yesu? Herode alitafuta kuiua nyota ya Yesu, alikosa kuiua nyota ya Yesu. Yesu aliikimbiza nyota yake. Herode asila alienda kaangamiza watoto wote chini ya miaka 2, akawafyeka makumi yake. Anaitafuta nyota ya Yesu, hajamuona Yesu, anatafuta nyota yake. Oh, hawakukuona wewe, wameiona nyota yako, wameiua, wameiangamiza. Mpendwa, iko nafasi leo ya kurudisha nyota yako ya kibali katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Wengine ngoja nikwambie, mmebeba nyota nzuri sana wanawake, nyota za kibali, nyota za mafanikio, nyota za afya wanaume. Umebeba nyota, shetani anapambana na wewe uendelee kutokujua. Ukibeba nyota nzuri, nyota inafuatiliwa ndugu yangu. Sara alibeba nyota ya kiongozi wa Israeli anaitwa Isaka. Angalia Ibilisi alivyoifuatilia nyota ya dada Sara na Ibrahim. Unapenda nikwambie? Unapenda nikwambie? Shetani alifuatilia nyota ya Sara, akaifuatilia miaka 25, akaifuatilia mpaka Sara na miaka 90. Akagundua kwamba kumbe nina nyota ya kiongozi tumboni mwangu. Watumishi wa Mungu, mnanielewa ninachoongea? Sara baada ya kugundua, alipotoa sadaka kuwapa Yesu na malaika wawili walipokula, wakasema mwakani wakati kama huu Sara atashika mimba. Walitoa sadaka kwanza. Bwana asifiwe. Unakumbuka Ibrahimu akamwambia mfanyakazi wake, nenda uwandani kamlete ndama laini. Akachinja yule ndama, akaleta na siagi na maziwa, akaleta na mkate usiotiwa chachu, akampa Yesu na malaika zake wawili. Walipokula, sasa utapokea mtoto wa kiume. Umeona nyota inavyofuatiliwa? Kuna mtu namuona yuko hapa, unapita kwenye moto, unapita kwenye shida, unapita kwenye majaribu, unapita kwenye mikiki mikiki, ni nyota yako inamsumbua shetani. Anajua utakapozaa, anajua utakapofanya biashara, anajua utakapotoka kwenda kufanya biashara, anajua ya kwamba utakapozaa huyo mtoto karobobobosasha saraba atakuwa kiongozi wa nchi hii ya Tanzania. Anakufuatilia iharibu hiyo nyota, anakuzuia tumbo lako lisizae, anafuatilia hiyo nyota usipate pesa ukapata mtaji, anafuatilia hiyo nyota, anahakikisha wewe huowi wala huolewi. Anajua ukioa na kuolewa utapata mtoto awe rais wa Tanzania. Anafuatilia hiyo nyota. Unasema naongea kitu gani? Rebeka hakuzaa muda mrefu, akamwambia mume wake, kwa nini mimi sizae mtoto? Nipe watoto. Hiyo akamwomba Mungu mume wake. Rebeka akapata mimba, watoto wawili wakawa tumboni mwao, mmoja ni Yakobo na mwingine ni Esau. Tumbo lako limembeba nani? Huenda limembeba Yakobo, mbarikiwa wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ibilisi anazuia baraka zako. Ameiona nyota yako inang'aa kutoka mashariki, anaifuatilia. Ndugu zangu wako wachawi wanafuatilia nyota zetu kutoka mbali, wanajua yule mwanamke ana nyota kali sana, akizaa atapata mtoto ambaye atakuwa mtawala wa nchi hii, atakuwa ni mchungaji kama mchungaji mimi, atakuwa ni mtumishi wa Mungu. Come on, wanafuatilia hiyo nyota. Ndio maana unachelewa kuzaa, ndio maana unachelewa kupata mume, ndio maana unachelewa kupata mtoto, kwa sababu nyota yako inawaka. Ng'ang'ana leo kwa jina la Yesu, ng'ang'ana leo kwa jina la Yesu. Upige kelele leo, useme shetani achia, umwambie shetani achia nyota yangu, umwambie mchawi uliyetamka maneno kinyume na mimi, achia nyota yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Manoa alizuia tumbo lake lisizae kwa muda mrefu, kwa miaka mingi. Malaika akamtokea ayayay, akiwa yuko shambani, akampata mtoto, nafahamu anaitwa Samsoni. Rafiki yangu Samsoni. Manoa alikaa miaka mingi, warokole tunakaa miaka mingi, tunasafa, hakuna hela. Wakristo tunakaa miaka mingi, tunasafa, hakuna hela. Watu wanatucheka, tunatia aibu mitaani, watu hawajaelewa. Ibilisi anapambana na nyota yako, anafahamu ya kwamba ukipata hizo pesa ufalme wa Mungu utajengwa. Anafahamu ya kwamba mlokole ukipata pesa utaenda kuhubiri injili mitaani, vijijini, watu watamjua Yesu, watu wataokoka. Anashindana na wewe, anazuia pesa, anashindana na wewe, amekamata mlango wa pesa, anashindana na wewe, amezuia mlango wa kibali, anazuia mlango wa mali. Huna hata simbilisi nyumbani, huna hata kuku nyumbani, mlokole wangu wewe, ngoja nikwambie, umezaliwa kama walivyozaliwa wale ambao wana mali, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na sisi tunayo haki ya kumiliki katika jina la Yesu, lakini wako waliotamka maneno juu yetu, wako walioomba kinyume chetu, wakasema kanisa hili wanaihubiri kweli, wafungeni nyota ya yule mchungaji inang'aa, mji utaharibika. Huyu mchungaji kamata nyota yake, rapasosepeseketa. Leo tunarudisha nyota zetu kwa jina la Yesu. Tuko tayari tuombe leo. Tuko tayari tuombe leo. Simama juu pale ulipo, unasikiliza Isaya Kapagi TV, unasikiliza Rungwe FM Radio 102.5. Simama juu pale ulipo, nataka tuombe, nataka tuombe, nataka tuombe, nataka tuombe. Anza kutafakari, inamisha kichwa chako chini, inamisha kichwa chako chini. Yes, inamisha kichwa chako chini. Tafakari, tafakari. Inamisha kichwa chako chini, halafu tafakari. Unakumbuka kuna mzee fulani katika ukoo wenu. Wakati huu angalia madhabahu. Naomba wote tutulie sasa, tunaingia kwenye huduma nzuri ambayo imetuleta kanisani leo. Unakumbuka kuna babu yako, kuna babu yako. Unakumbuka mpendwa, unakumbuka mpendwa, kuna baba mkubwa. Umewahi kusimuliwa kwamba yule baba mkubwa aliwahi kuzungumza maneno mabaya juu yako. Unakumbuka mpendwa? Unakumbuka baba yako mkubwa, uliwahi kusimuliwa kwamba amewahi kusema mabaya juu yako. Shangazi amewahi kusema mabaya juu yako. Unakumbuka mpendwa? Unakumbuka mpendwa? Wangapi wanakumbuka kwamba ninakumbuka kuna mzee fulani kwenye ukoo wetu au kwenye familia yetu au jirani yetu, yule mzee niliambiwa kwamba alikuwa mchawi, anamloga mama, anamloga baba, alimloga na kaka akafariki dunia. Yule mchawi ndiye aliifuatilia nyota yako, uko hivyo ulivyo. Bwana asifiwe. Tafakari, nimeomba utulivu huu wakati, tulia. Tunataka tushughulike na uchawi. Nyamaza kimya, naomba tutulie wakati huu. Tafakari, nani unamkumbuka? Nani unamkumbuka kwamba huyu, bila shaka huyu amechukua nyota yangu? Kuna mahali unakumbuka, labda ni kazini, labda ni mahali popote unakumbuka kwamba kuna mwalimu fulani, kuna bosi fulani aliniongelesha vibaya. Ndio, yule alichukua nyota yako, alichukua nyota yako. Tafakari, hebu kumbuka, hebu kumbuka, hebu kumbuka, hebu kumbuka, kuna mtu fulani alisema vibaya nilipozaliwa. Nilikuwa likizo, nikaenda nyumbani, kuna mzee fulani alisema vibaya. Unakumbuka? Nikupe mfano, nikupe mfano ulio halisi. Nyumbani kwetu kuna baba mmoja alikuwa rubani wa ndege. Baba huyu akawa anapenda kuja nyumbani kijijini kwetu, kwa hiyo akamjengea babake nyumba nzuri. Kumbe wazee wachawi wanaangalia nyota yake. Ndugu yangu alipokuja temu hii akasalimia baba yake akarudi. Haikupita mwezi tukasikia yule baba ameanguka na ndege, ameungua na ndege, amekufa. Watu wakasema sio ndege, ila wachawi wa mjini hapa wamemtumia uchawi, wamemwangusha. Nyota ya urubani iliishia pale. Wewe naye kuna jambo limekufa, si Mungu aliyeliua. Wachawi wametumiwa na Ibilisi, wameua. Nataka tuombe leo. Tafakari moyoni mwako, Tafakari moyoni mwako, nani unamkumbuka? Nani unamkumbuka? Anza kutafakari, anza kutafakari, anza kumtafakari, anza kumtafakari. Nani unamkumbuka ambaye unasema yule bila shaka, yule bila shaka ndiye amenifunga tumbo nisizae, yule bila shaka, yule bila shaka amenifanya nisisome, yule bila shaka amenifanya mimi nisikae na mume wangu, ndio yule bila shaka ndiye amenifanya niwe maisha magumu hivi nilivyo. Yule unamkumbuka, unamkumbuka, unamkumbuka. Hebu mtafakari, hebu mtafakari. Biblia inasema kwamba unapokuja mbele za Mungu ukakumbuka una mtu ambaye unawiwa naye, yani unadaiwa naye, sio fedha, maanake una maneno juu yake. Nimekwambia fumba macho yako. Ukikumbuka kwamba kuna mtu huongei naye na unataka Yesu akurudishie nyota yako, yule mtu ambaye huongei naye, anza kusema maneno polepole, mwambie nakusamehe. Anza kuongea kwa ulimi wako, sema wewe mchawi ulichukua nyota yangu na kusamehe. Anza kuongea, anza kuongea kwa jina la Yesu. Anza kuongea, unamkumbuka, unamkumbuka, anza kuongea. Naomba ukiwa umefumba macho yako, anza kumwambia Yesu, namsamehe yule mzee fulani, niliambiwa ndiye aliyekuwa anaturoga na familia yetu. Anza kumsamehe dada, anza kuomba. Oya, ya. Weka mikono mbinguni, inamisha kichwa chako, anza kuomba. Ndio tunaingia kwenye ufunguo, ndio tunaingia kwenye ufunguo. Huu ni wakati special sasa, huu ni wakati special sasa. Mimi mwenyewe najiombea na wewe jiombee. Wanafunzi, wanafunzi, mabinti, vijana, usijione umefika, usijione umeshinda, bado kuna safari ndefu mbele yako. Nataka uombe leo binti, omba hata kama hujui. Anza kutamka maneno, sema ninamsamehe, ninamsamehe yule mzee fulani niliwahi kusikia alituroga na familia yetu. Anza kumsamehe, anza kumsamehe. Nataka kusikia sauti ya watu wanaongea. Hebu anza kuongea, mwambie namsamehe mama yangu mkubwa, namsamehe mama yangu mdogo. Nasikia ni mchawi katika familia yetu, aliwahi kunitamkia. Yule bosi kazini aliwahi kukutamkia. Yule mwanamke, una mwanamke fulani ulikutana naye, ulipokutana naye akakusemea maneno fulani hivi, maneno hayo yamekufunga. Yule ni mchawi, alichukua pesa yako uliyompa, aliipeleka kwa mganga wa kienyeji, akamwambia mganga wa kienyeji, we mchawi, namtaka huyu mwanaume awe wangu na asitafute mwanamke mwingine. Robobobobobo saisa satarabobobo saka. Mwambie Yesu namsamehe yule mwanamke, mwambie namsamehe yule mwanamke. Anza kuomba, usifumbe mdomo wako, anza kuomba kwa jina la Yesu, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Mwambie Mungu namsamehe. Baba yangu mdogo aliongea maneno mabaya juu yangu, alisema utakapoolewa wewe kwenye familia fulani yatakupata mabaya. Ninamsamehe, ninamsamehe. Yuko mama yako aliyekuzaa alikwambia usiolewe na mwanaume fulani. Yale maneno yalikuwa ni maneno yameambatana na uchawi, wachawi walisikia. Anza kumsamehe mama yako mzazi, mwambie mama nakusamehe. Msamehe, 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 msamehe. Mama, naomba ongea, ongea mama yangu, ongea dada yangu, ongea kaka yangu, sema namsamehe kila mtu ambaye nimekosana naye kwa sababu alinifanyia vibaya. Namsamehe, namsamehe kila mtu ambaye mimi mwenyewe nimemsemea vibaya. Hebu ongea, hebu ongea. Kama huna mtu ambaye unahisi umechukizana naye au amewahi kusema vibaya, wewe ongea tu, mwambie Yesu, naomba unisamehe yeyote aliyetamka maneno mabaya juu yangu, juu ya mama yangu mzazi alipokuwa na mimba. Omba msamaha, mwambie Mungu, naomba msamaha. Wakati naomba, sikiliza maneno yangu, yafuatilie, yafuatilie. Sema, Mungu Baba, naomba msamaha, na msamehe kila mtu aliyezungumza maneno mabaya nilipokuwa tumboni kwa mama yangu. Kumbe alikuwa ni mchawi, alizungumza maneno mabaya, akasema mtoto wako huyu akizaliwa atakuwa namna hii, atakuwa na tabia fulani. Omba toba, omba toba. Ulipokuwa tumboni kwa mama yako yaliongelewa maneno mabaya, walisema maneno mabaya, lakini ulipokuwa tumboni kwa mama yako walifanya matambiko mabaya. Omba toba, endelea kuomba toba. Usinyamaze mgeni, usinyamaze mwenyeji, usinyamaze unayesikiliza Isaya Kapagi TV.
Oh, mwaka huu ni mwaka wa kufunguliwa. Huu ni mwaka wa kufunguliwa kwetu, ni mwaka wa kufunguliwa kwako. Mwambie Baba, ninaomba msamaha maneno yaliyozungumzwa nilipokuwa tumboni kwa mama yangu. Naomba toba, naomba toba, naomba toba. Walizungumza mabaya, walizungumza mabaya. Hayo yamefungua mlango kwa shetani kuchukua nyota yangu. Hayo yamefungua mlango kwa waganga, kwa wachawi kuchukua nyota yangu. Endelea kuomba, usifunge, usisimame kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Endelea kuomba, nifuatishe wakati mwingine. Usizime, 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 usizime. Endelea kuomba, upako unaendelea, upako unaendelea. Mwambie Bwana Yesu, naomba unisamehe, naomba unisamehe nywele zangu za kichanga, nywele zangu za kichanga sijui zilipelekwa wapi. Wachawi walizichukua nywele za kichanga. Oh, wamechukua nyota yangu, wamechukua nyota yangu. Wachawi wamechukua kitovu changu, wamechukua kitovu changu, wamechukua nyota yangu. E Baba, ninawasamehe. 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 Omba msamaha kwa ajili ya watu hao. Waombe msamaha, waombe msamaha, waachilie, waachilie wote waliochukua kitovu chako, waachilie, waachilie wote waliochukua nywele zako, waachilie, waachilie. Ongeza sauti ya maombi, ongeza sauti ya maombi. Mwambie Yesu, mwambie Yesu, naomba unisamehe mila na desturi zote za familia yetu, mila na desturi zote za ukoo wetu, mila na desturi zote za nyumba yetu. Kuna mila mbaya kwetu. Baba zetu walienda kwa waganga wakachukua dawa za kienyeji. Mama alipokuwa na mimba yangu alikuwa anakunywa dawa hizo za mila yetu. Nilipozaliwa mimi, Ibilisi amechukua nyota yangu. Baba nisamehe, Baba nisamehe. Endelea kuomba, endelea kuomba. Ukipiga miayo ni mapepo yanatoka, ni mapepo yanatoka. Ukiona unapiga miayo, ukiona unaona usingizi mzito, ujue hayataki kutoka. Ukipiga miayo manake yanatoka, yanatoka. Mwambie Baba, naomba unisamehe mila na desturi za familia yetu ndizo zimenifunga mimi hapa nilipo. Nyota yangu imekamatwa, kibali changu kimekamatwa, umiliki wangu umekamatwa. Yesu, naomba toba. Mwezi huu wa 12 mnavyoomba na wewe omba hivyo hivyo. Mwezi huu wa 12 ukoo wetu wako watu wanalitaja jina langu, wanalitaja jina langu, wako watu wanalitaja jina langu kinyume, wanasema nimetoroka kwenye madhabahu yao, wananilaumu, wananitaja, wamechukua nyota yangu. Mwenyekiti wa ukoo amechukua nyota yangu. Naomba wasamehe hao wote Bwana, naomba wasamehe hao wote Bwana. Endelea kuomba dada, endelea kuomba kaka, endelea kuomba rafiki yangu. Mwambie Mungu awasamehe, maana hawajui watendalo, maana hawajui watendalo, maana hawajui watendalo. Ukifunga macho it is better, kwa sababu unakuwa una concentrate kwenye maombi. Arabarabarabara. Endelea kuomba kwa jina la Yesu. Mwambie Yesu, nisamehe wote waliochukua nyota yangu, wote waliochukua nyota yangu. Rapasashasatapo rasashaparapapasa lepetesetatatatapo. Natubia, natubia, natubia uovu wote uliotendeka kwangu, uliotendeka nilipokuwa tumboni, ukawa ni sababu ya nyota yangu kuchukuliwa, nyota ya baraka, nyota ya umiliki, nyota ya kibali, nyota ya kuolewa, nyota ya kuoa. Yesu, naomba toba. Yesu, naomba toba. Endelea kuomba dada, endelea kuomba. Wengine nyota zao ziko kwa waganga kienyeji, zinasubiri zipewe watu wengine waliotoa kafara. Iko damu ya Yesu, iko damu ya Yesu ilimwagika kama sadaka, ilimwagika kama kafara ili kukomboa nyota yako. Nyota zilizopotea zote zinarudishwa. Endelea kuomba, itie damu ya Yesu, itie damu ya Yesu, itie damu ya Yesu. Yuko Yesu hapa, yuko Yesu anapita mchana wa leo, yuko Yesu. Fumba macho yako, yuko Yesu anapita hapa, yuko Yesu anapita hapa, arudishe nyota zetu, arudishe nyota zetu. Yuko Yesu anapita hapa, anapita hapa, anataka kurudisha nyota yako iliyofungwa kwa mganga wa kienyeji. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wengine nyota zetu zinafanya biashara mahali fulani, wengine nyota zetu ziko mashambani zinafanya kazi kwenye mashamba fulani, wengine nyota zetu ziko kwenye mabasi fulani zinafanya kazi kule, wengine Nyota zetu ziko kwenye mabasi, ziko kwenye mabasi. Mwambie Bwana, pita na damu yako, pita na damu yako Yesu, pita na damu yako Yesu, pita na damu yako Yesu. Ruhusu damu ya Yesu ipite mahali ilipo nyota yako. Wanafunzi omba, wanafunzi omba, ruhusu damu ya Yesu iende mahali nyota yako ilipo, nyota yako ya ndoa, nyota yako ya ndoa. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu kwenye ndoa yako, peleka damu ya Yesu kwenye biashara yako, peleka damu ya Yesu kwenye uchumi wako, peleka damu ya Yesu, peleka sasa, peleka sasa, peleka damu ya Yesu. Bibi yangu, dada yangu, kaka yangu, usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Usinyamaze, usinyamaze. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Nyota yako mahali popote ilipo, iko kwenye soko fulani, iko kwenye soko fulani, kuna watu waliichukua wanaitumia kwenye biashara zao. Tumia damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu pale ilipo nyota yako, pale ilipo nyota yako. Yesu alikuja kutafuta na kukiokoa kile kilichopotea, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni kwa damu ya Yesu tu tunashinda. Tumia damu ya Yesu binti, naongea na wewe binti, naongea na wewe kijana, tumia damu ya Yesu, tumia damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu mkoa kwa mkoa, tafuta nyota yako, peleka damu ya Yesu wilaya kwa wilaya, tafuta nyota yako. Damu inatafuta, damu inatafuta, damu inatafuta, damu inatafuta, inanena damu, damu ya Yesu inatafuta. Ndio, ndio, ndio. Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu natubu kila vyakula nilivyokula kwenye ndoto, kila vyakula nilivyokula kwenye ndoto vimekamata nyota yangu, vimekamata baraka zangu. Ya. Mungu ninatubu. Hebu tubu mbele za Bwana, mwambie Bwana, damu yako ipite kwenye lile kanisa, damu yako ipite kwenye madhabahu fulani nilikowahi kupita, madhabahu za mitume na manabii wameficha nyota za watu, wameficha nyota za watu. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Rapo sheketa, peleka damu, peleka damu dada, uwe serious, uwe serious, maanisha, maanisha. Kule Dodoma, kule Dodoma peleka damu ya Yesu. Kule nyumbani kwenu Mbeya, peleka damu ya Yesu, iende katafute nyota yako ilipo, nyota yako ilipo. Taja kijiji chako, taja kijiji chako, taja kijiji chako, sema damu ya Yesu iende pale Morogoro, damu ya Yesu iende pale Bukoba, iende katafute nyota yangu pale Lindi Nachingwea, damu ya Yesu ipite ikachukua nyota yangu pale nyumbani, pale nyumbani, pale nyumbani, pale nyumbani, pale nyumbani, pale nyumbani. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu iende, iende, iende. Wengine nyota zenu hazijatoka bado, bado ziko makaburini pale pale nyumbani kwenu. Tuma damu ya Yesu iende ikaichukue hiyo nyota yako. Rapa sasa rasha satapo rasha sakato rapa pasakato rasha sakato repepepepe sakata. Tuma damu ya Yesu. Damu ya Yesu imeshinda mauti. Damu ya Yesu imeshinda mauti. Damu ya Yesu imeshinda mauti. Damu ya Yesu imeshinda mauti na msalaba. Msalaba wa Yesu upo kwa ajili yako, upo kwa ajili yangu. Tuma damu ya Yesu kule nyumbani Iringa, kule nyumbani Njombe, kule nyumbani Mbeya, Songwe. Tuma damu ya Yesu. Damu, tuma damu, tuma damu, tuma damu. Tuma damu, tuma damu, tuma damu, tuma damu mpendwa. Dada usizubae, dada usizubae. Damu ya Yesu inatafuta kila kilichopotea. Inatafuta kila kilichopotea, kila kilichopotea kinatafutwa, kinatafutwa. Peleka damu ya Yesu shuleni. Shuleni walichukua nyota yako. Tuma damu ya Yesu itafute nyota yako, itafute nyota yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna nyumba uliingia haingiliki, kuna vyakula ulikula haviliki, kuna wanawake hawaingiliki. Uliingia wanawake wasioingilika, wanawake waliolaaniwa, Chukua nyota za watu, tuma damu ya Yesu ikachukua nyota yako kwa yule mwanamke, kwa yule mganga. Tuma damu, tuma damu ya Yesu, peleka, peleka damu na moto, peleka damu na moto, peleka damu na moto, peleka damu na moto. Uwe serious, uwe serious pale nyumbani, uwe serious pale nyumbani. Kuna mwanaume ulilala naye aliondoka na nyota yako, nyota yako ya elimu, aliondoka na nyota yako. Tuma damu ya Yesu ichukue nyota, ichukue nyota. Changamka, changamka dada, changamka binti, tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu, tuma damu na moto ikarudishe nyota ya biashara, nyota yako ya biashara, nyota yako ya uchumi, nyota yako ya afya, nyota yako ya afya, nyota ya afya imechukuliwa, nyota yako ya afya imechukuliwa. Wamepewa wanaotoa kafara, wamepewa wanaotoa kafara. Hiyo damu ya Yesu, ni hiyo damu ya Yesu. Tuma damu ya Yesu ichukue nyota yako, nyota ya afya, nyota ya afya. Uende mwaka 2025 ukiwa mzima dada, ukiwa na afya rapa sotosha. Endelea kuomba, endelea kuomba dada, waombe na watoto wako, nyota zao zimeibiwa, waombe na watoto wako, nyota zao zimeibiwa. Binti, endelea kuomba, kijana, endelea kuomba. Wamechukua nyota yako ya elimu, wengine wanafaulu, lakini wewe ufaulu. Litie jina la Bwana, litie jina la Bwana. Wamechukua nyota yangu, nyota ya wito wangu, warudishe kwa damu ya Yesu, warudishe kwa damu ya Yesu. Natuma damu na moto, natuma damu na moto kila mahali nyota yangu ilipowekwa, iwe ni kwenye madhabahu ya wanadamu, nairudisha nyota yangu, nairudisha nyota yangu, iwe kwenye midomo ya wanasiasa, nairudisha nyota yangu, kwenye madhabahu nairudisha nyota yangu, madhabahu ya kidini, madhabahu ya dhehebu lolote, nairudisha nyota yangu kwa jina la Yesu, nairudisha nyota yangu. Rudisha, rudisha nyota, rudisha nyota. Enyi maskari magereza, enyi maskari magereza, mlioshika nyota yangu, mlioshika nyota yangu, achia nyota, achia nyota. Enyi mizimu mlioshika nyota yangu, achia nyota yangu. Mwanadamu piga kelele, mwanadamu piga kelele, mwambie achia nyota. Wewe mganga wa kienyeji, achia nyota yangu, achia nyota yangu. Piga kelele, mwambie wewe mganga wa kienyeji, achia nyota yangu. Wewe mwanaume, achia nyota yangu. Wewe mwanamke, achia nyota yangu. Mwambie achie, mwambie achie, kazana, kazana kuomba, mwambie achia nyota yangu, achia nyota yangu. Mwenyekiti wa ukoo, mwenyekiti wa ukoo, achia nyota yangu. Wewe mchawi, achia nyota yangu. Wewe askofu, achia nyota yangu. Wewe mchungaji, achia nyota yangu. Acha ning'are, acha ning'are, acha ning'are, acha ning'are. Piga kelele mwanadamu, mwambie acha ning'are, acha ning'are, achia nyota yangu ya kuolewa, achia nyota yangu ya kuoa, achia ning'are, achia nyota yangu ya biashara, achia nyota yangu ya kibali, nyota yangu ya kibali, nyota yangu ya kibali, achia nyota ya kibali, achia nyota ya kibali, achia nyota ya kumiliki, achia nyota ya kumiliki, achia nyota ya mali, achia nyota ya mali, achia nyota ya mali kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie achia nyota yangu, kama vile unamuona, kama vile unamuona. Hebu mkunjie uso, hebu mkunjie uso, sema maneno haya: yeyote uliyeshika nyota yangu, yeyote uliyeshika nyota yangu, nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Yeyote uliyekamata nyota yangu, yeyote uliyetamka juu yangu, yeyote unayetumia nyota yangu, nakujia kwa jina la Bwana wa majeshi, nakujia kwa damu ya Yesu, nakujia kwa upanga wa Roho, nakujia kwa jiwe lisagalo mawe tikitiki. Siku ya leo utaachia nyota yangu, utaachia nyota yangu pale nyumbani Mbeya, pale nyumbani Tukuyu, pale nyumbani Kiwira, tamka nyumbani kwako, pale nyumbani Singida, Pale nyumbani Tabora, achia nyota yangu, piga kelele, achia nyota yangu, achia nyota yangu, piga sasa, mwambie achia, tumia mikono yako, mwambie achia pale nyumbani, ibidi achia nyota yangu, miungu ya baba yangu, miungu ya baba yangu, achia nyota yangu pale Dodoma, pale Kigoma, taja jina la baba yako, mwambie achia nyota yangu, achia nyota yangu, rika toto torobo lesete pashokota, mwambie achia nyota yangu pale nyumbani kijijini, pale nyumbani Ibigi, achia nyota yangu. Pale ushirika, achia nyota yangu. Pale Njombe Igomini, achia nyota yangu. Pale Iringa Mafinga, achia nyota yangu. Pale Dodoma, achia nyota yangu. Achia sasa, achia sasa. Ninakupiga wewe uliyetamka kinyume na nyota yangu na jina langu, wewe uliyetamka kinyume ili nisizae, ili nisizae, ili nisizae, ili nisizae. Ninapiga kwa jina la Yesu, ninapiga kwa jina la Yesu. Ninyi askari walinzi, mizimu ya ukoo, ninapiga, achia nyota, achia nyota yangu, achia nyota yangu, achia nyota yangu. Ninapiga sasa, ninapiga kwa moto wa Roho Mtakatifu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Mwachie dada huyu, mwachie kaka huyu. Ninyi wachawi, ninyi wachawi, achia nyota yake, achia nyota yake, achia nyota yangu, achia nyota yangu kwa jina la Yesu. Chochote ulicholishwa na wachawi kinatapikwa, kinatoka nje. Chochote ulicholishwa na wachawi unatapishwa, kinatoka nje kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote jina lako lilipofungwa linafunguliwa leo, linafunguliwa leo. Toka nje leo, toka nje leo. Kimbia na nyota yako, beba nyota yako, shika nyota yako, kimbia nayo, kimbia nayo. Sema nachukua, nachukua pale nyumbani, nyumbani kwa Chubigi, nachukua nyota yangu, nachukua nyota yangu pale kwenye madhabahu, madhabahu ya dini fulani, nachukua nyota yangu, nakimbia sasa, nakimbia na nyota yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nakimbia nayo, nakimbia nayo, nakimbia nayo pale nyumbani, naichukua, naichukua pale nyumbani kwenu, pale nyumbani kwenu, sema nachukua nyota yangu, nachukua nyota yangu. Rapa sasasata randa raboboboseka likasototorobobosaya landa rababobosaka likasotorobobosaya lingandosesheseketa. Ndiyo, ndiyo, inarudi, inarudi nyota yako dada, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya ndoa. Tarajia kumiliki sasa, tarajia kumiliki sasa. Yale ambayo natamani kuyafanya yalikuwa yameshindikana, yakumbatie sasa, yakumbatie. Yale ulikuwa unatamani yashike, yawe ya kwako, anza kuyakumbatia, anza kuyashika. Nyota imerudi, nyota yako imerudi, nyota yako imerudi. Ulichokuwa unatamani kufanya, kama ni kujenga, kumbatia jengo lako, kumbatia jengo lako, kumbatia jengo lako. Kama ni kuolewa, kumbatia ndoa yako. Kama ni kumiliki, kumbatia kumiliki kwako, kumbatia kumiliki kwako. Kama ni kibali kilikuwa kimepotea, hicho hapo, hicho hapo. Kibali kimekuja, kibali kimekuja kwako, kibali kimekuja kwako. Rika sotopo landarabasheka lika sotoropota linda shoseteke latarababababoseketa. Ninawafunga wote waliochukua nyota yangu, waliochukua nyota yangu, ninawafunga leo, ninawafunga leo, ninawafunga leo. Wote waliochukua nyota yangu wafunge kwa minyororo na kwa pingu za chuma. Wote waliochukua nyota yako wafunge sasa, wafunge sasa, wafunge sasa. Waambie nimepata mtoto, waambie nimepata mtoto, waambie nimepata mtaji, waambie nimepata biashara, waambie nimepata kila kitu. Ongea kwa imani sasa, ongea kwa imani. Ulichokuwa unakitamani kije kwako kinakuja sasa.